Naitwa Ramadhani Salum almaarufu Kichoroko. Kero za hapa kubwa, kwanza kama ulivyogusia mheshimiwa, hospitalini mimi hivi leo natumia mluturutu kuikimbia hospitali. Hiyo ni kero kubwa, na sio hapa, kwa taifa nzima la Tanzania. Nilikwenda hospitalini nikaambiwa, bwana mzee ujipange, lakini hospitali ya serikali ukiwa na bima unaambiwa ununue dawa. Mara ya bima nini? CCM ukweli imetuchosha. Hilo la kwanza. La pili, tunakunywa maji ya chumvi mpaka matumbo ina henia. Hiyo kero ya pili, usahihi utapata kula mpaka gari ijae. La tatu, viongozi wetu ni mahodari sana kutuenzi wanapotaka ugali. Tukishawapa ugali hatuwaoni tena. Tutakimbilia wapi sisi? La nne, kuna moja ambapo kidogo limetia unyonge. Nasikia sifa tu za vijana watapata ajira. Sisi wazee mmetupeleka wapi? Tufe.
Hivi leo miaka zaidi ya 60, mzee wangu yule anasema anaenda hospitali, anaambiwa ajipange, anatumia miruturutu, anatumia dawa za mitishamba. Serikali ya CCM, wagonjwa wanaenda hospitali, madaktari wanaambia kajipange. Wagonjwa wanaenda hospitali wanaambiwa wakatafute miruturutu. Ndugu zangu, tumelichukua. Tukiingia madarakani CHAUMMA, cha kwanza tutakachofanya ni kuhakikisha tunakwenda kuondoa kodi kwenye madawa ya binadamu. Kodi, kinachofanya dawa ziwe ghali ni gharama za kodi. Kwa hiyo tutakwenda kuondoa. Leo mtu unanunua Panadol 1000, lakini 1000 kuna kodi pale. Kodi zikiondolewa, Panadol bei yake inakwenda kuwa chini zaidi ya hapo. Cha kwanza tutahakikisha tunaondoa kodi, lakini cha pili, kwenye yale madawa ambayo yanatibu magonjwa kwa wananchi wengi, tutakwenda kuweka msamaha kabisa wa kodi, gharama hizo zibebwe na serikali. Hivi kuna sababu gani mgonjwa kumuona daktari analipia? Kuna sababu gani? Mtanzania ambaye analima, Mtanzania anayezalisha kwenye taifa hili, Mtanzania ambaye analipa kodi kwa namna yoyote, kwa sababu kila Mtanzania analipa kodi. Ukila andazi asubuhi, ngano ina kodi. Ukinywa soda ina kodi. Ukipanda bodaboda kuna kodi pale. Hakuna kitu nchi hii serikali ya CCM hakijakiwekea kodi. Tunashangaa sana, kuna makampuni makubwa ya kwenda kuchenjua madini huko yanasamehewa kodi, mnaacha kuondoa kodi na kusamehe kodi kwenye madawa, ili taifa hili liwe na watu ambao wana uwezo wa kupata dawa kwa bei nafuu. Tukiingia, cha kwanza ni kuondoa kodi na yale madawa yanayohitajika muhimu kwa magonjwa mengi, kuhakikisha yanasamehewa ili watu wapate bure. Kulikuwa kuna sababu ya watu kuuziwa Panadol jamani, tukienda hospitali? Panadol si watu walitakiwa dawa za maumivu wapate bure. Tutakwenda kuweka hilo.